Wakizungumza kwenye eneo ambalo wanafanyia biashara, wamedai kusikitishwa na kitendo cha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kuendelea na ujenzi kwenye eneo hilo bila ya kushirikishwa, huku wakitakiwa kuondoka, jambo ambalo lipo kinyume na mkataba wao ambao walifunga na iliyokuwa halmashauri ya wilaya ya Geita kwenye miaka ya nyuma.
Wamekuja na asubuhi na sisi tulifikia ili tujue nani amefanya nini, amekuja kuchukua hiyo eneo. Hasa mkuu wa wilaya akatuletea, yani tukawa kama mahabusu. Tunafanya mkutano, askari wapo, mgambo wapo, afisa magereza wapo. Sasa mengine tukawa nakubali, wala hata kusema kwamba sisi tukinani tunaenda kwenye sheria. Sasa tunakuwa kama sisi wahutuhutubiwa. Mtafanya vikao vya kupatana ambavyo vimemaliza miezi 8, mnataka ukimaliza siku moja. Kwa hiyo tulishindwa, tukaona kwamba acha bana, tukae tu tunyamaze, hii ni serikali. Lakini si hivyo tu, naweza kama CCM ina nia nzuri, lakini CCM si ni watu nao wanatumia ujanja janja wao kupitia huo mradi kuonekana kwamba wameshinikizwa wafanye hivyo, kumbe si hivyo. Mimi nilikuwa naomba tu mwandishi wa habari, hata uongozi wa CCM ungebadilishwa tu, wakaja wengine kama wamekuwa 10% na wao waliotoa 10%, kwa sababu huu sijui kama hizo hela hizo kwani hazina listi.
Hivi kinachoendelea, CCM wanatumia mabavu kwa sababu ni chama tawala, na wanasema kwamba wao wanatimiliki, lakini hatimiliki wameipataje? Kwa sababu ili upate hatimiliki kutoka ardhi inayomilikiwa na halmashauri kuna taratibu, na halmashauri sisi haijawahi kutupa notice yoyote ya kusema kwamba ile eneo sasa hivi linamilikiwa na CCM. Kwa hiyo hapo bado inatumika mabavu kwa sababu ni chama tawala.
Hili swala kwa kweli tumeathirika kwa sababu tulichokuwa tunategemea awali mwanzoni, tuliambiwa vibanda hivi sisi ni wamiliki wa vibanda kama tulivyovijenga. Tulivijenga kwa hela zetu tukitegemea mkurugenzi atatusaidia, lakini mkurugenzi hakutusaidia hadi mwisho. Kwa hiyo tulipokaa kuona hakuna mchanga, aliahidi mchanga, karibu atatuletea kila kifaa ambacho kitahitajika kwenye ujenzi ili sisi tuendelee kuonekana ni wapangaji, lakini yeye hakutekeleza hayo. Badala yake yeye akaendelea kuja kutusema kuwa sisi vibanda ni wapangaji, kitu ambacho si kawaida. Sisi tu wapangaji, kama tulijenga wenyewe mpaka dakika ya sasa hivi hakuna chochote alichotumia yeye kutusapoti wakati tunajenga.
Sanjari na hayo, wafanyabiashara hao wamedai kwa sasa biashara zao zimekwama kutokana na ujenzi unaoendelea kwenye eneo la biashara.
Watu hawaingii huku kwa sababu ya vurugu ya ujenzi unaoendelea hapa. Kwa hiyo tunachokitaka ni serikali kupitia halmashauri, mkuu wa mkoa na wengine ambao nasikia wa wilaya ya Geita kwamba eneo hili ni mali yetu. Kama kuna mahali ambapo wanapataka watumie taratibu za kawaida za nchi kuja kufanya tathmini na baadaye wapachukue, sio kama wanavyotaka kuchukua sasa hivi.
Kwa sababu katika ujenzi huu kweli wafanyabiashara wa soko hili tumeathirika. Wanaojenga wakipenda wanafunga njia, tumeshakosa wateja kwa sababu wateja hawaji, inabidi tuje tutaandika na barua hata TRA kusimamisha kodi, kwa sababu ni vurugu. Walituambia kwamba wanataka kujenga ghorofa. Sasa hivi wanapojenga hapa kati, sijui wanadhani kuna mikataba miwili, kwa sababu sisi tuna mkataba halali na halmashauri. Sasa huo wa katikati hatujui umetokea wapi, lakini kwa sababu wanatumia kwamba chama tawala, wao wanaamua watakavyotaka wao, ndio maana unaona wanaendelea huku, wanasema baada walikuwa wanataka kuboresha wajenge ghorofa, huku wanajenga tampre. Tumeshindwa kuwaelewa sasa malengo na nini, na hili eneo lina hati moja, na sisi ndio wamiliki wa majengo, tuna mkataba halali na halmashauri, na mpaka sasa tunayomtambua ni halmashauri. Hawa wengine hatujui walikotokea.
Kilio hiki kukiangukia Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita, nimefika kwenye ofisi za CCM wilayani humo na kufanikiwa kuzungumza na katibu wa CCM Michael Msuya, ambapo ametoa ufafanuzi juu ya umiliki wao katika eneo hilo.
Asante. Mimi jina langu naitwa Michael Msuya, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita. Ni kweli ndugu Mtangazaji, kama unavyosema kwamba kuna kelele, tunalo eneo la Chama cha Mapinduzi la Sabasaba ambalo mwanzo kulikuwa kuna wafanyabiashara wanafanya pale biashara na mpaka sasa wapo, lakini kwa taratibu za ardhi eneo lile sasa ni linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana Chama cha Mapinduzi ndio kina hati katika lile eneo, na Chama cha Mapinduzi kilikusudia kuboresha maeneo yake yote, na hii ni ajenda ambayo ipo ni ya kitaifa kwamba chama kinajiboresha kujitegemea zaidi. Kwa maeneo mengi ambayo yako yanaweza kufanya uwekezaji kwenye Chama cha Mapinduzi, wao wanafanya. Kwa hiyo moja ya maeneo ni hili eneo la Sabasaba. Watangulizi wenzangu nao walipambana kwa namna moja na nyingine kuhakikisha eneo linawekezwa, lakini kwa sasa mimi nimefika nikaona ni muda mwafaka sasa chama kifanye uwekezaji mkubwa, kwa sababu tunahitaji pia kuboresha shughuli zetu na uchumi wetu ili kusaidia kufanya siasa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo eneo hili lina mzunguko ambao unazunguka na wafanyabiashara, lakini majengo yake ni majengo makuu makuu tu ambayo yamechakaa, ambayo kwa hadhi sasa ya wilaya yetu ya Geita na mji wetu wa Geita ni wazi kabisa unaona yanahitaji maboresho makubwa. Kwa hiyo vikao vya nyuma vya awali vilikaa na wafanyabiashara kutaka kushirikiana, maana CCM inafanya kwa namna mbili uwekezaji wake. Kwanza ni kwa wafanyabiashara waliokuwepo kushirikiana nao kufanya maboresho, lakini kama wao watakuwa bado mitaji yao haijakaa vizuri, basi CCM inachofanya inaweza ikatafuta mwekezaji mwingine ama yenyewe ikawekeza, alafu wale wafanyabiashara wakaendelea kuwa watu wapangaji. Kwa hiyo katika lile eneo kuna makubaliano ambayo yalikuwa yameingiwa awali kipindi halmashauri wanasimamia lile eneo, waliingia mkataba na mpaka unaenda 2020 kwa miaka 5, na ilitokana na kutaka halmashauri kutaka kuongeza kodi kufikia shilingi 10,000. Kwa hiyo ikawa ina changamoto kidogo kwa wafanyabiashara, wakawa wanataka walipe chini kidogo. Kwa hiyo wakakubaliana sasa kwamba wao watafanya maboresho yale, alafu halmashauri itakuja itakamilisha. Lakini kwa masimulizi ambayo yapo ni kwamba halmashauri inaonekana kwa nafasi yao hawakutekeleza upande wao, kwa wafanyabiashara wakamalizia wakaendelea kufanya biashara kwa muda mrefu tu, wamekuwa wakifanya biashara hivyo. Sasa baada ya chama kuja kutaka kufanya maboresho, kukawa na hiyo hoja ambayo ipo, na kimsingi tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa kuna eneo la wazi ambalo la katikati ambapo chama tuliona sasa, kwa kuwa haya ya maeneo mengine yote bado yana msigano, walau tuanze na eneo la katikati ambalo lina vibanda 40, chama tunakusudia kufanya uwekezaji pale. Kwa hiyo huku kando, baada ya kuanza kufanya uwekezaji pale, kukatokea purukushani kidogo na wafanyabiashara. Bahati nzuri tumshukuru mkuu wa wilaya ambaye ni msimamizi wa ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu ya Geita, alitukutanisha wote kwa pamoja, Chama cha Mapinduzi na ndugu zetu wafanyabiashara. Tukafanya vikao viwili na tulikuwa na makubaliano kadhaa kwamba eneo lile ambalo lina uwazi na mwenye hati miliki ni Chama cha Mapinduzi anaweza akaliendeleza, lakini lile eneo jingine linabidi likae kwa namna moja na nyingine. Ambayo tulikuwa tumekubaliana ni kwamba ilifanyiwe tathmini kwanza, tujue wao pale walipomalizia gharama zao zilikuwa ni kiasi gani, kwa maana kuanzia kwenye linta kwenda juu na gharama nyingine za maboresho ni kiasi gani. Kwa hiyo kwa kikao ambacho tulifanya kwa mkuu wa wilaya wa Geita tulikubaliana kwamba ndugu zetu wafanyabiashara wao watakuwa upande wao, Chama cha Mapinduzi kutakuwa upande wetu, alafu tutakuwa na timu pia kutoka ofisi ya mkurugenzi na baadhi ya watu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maana kwa pamoja haya makundi manne tushirikiane kwanza kufanya tathmini ya maboresho na namna walivyomalizia.